Live, tuko live kupitia mtandao wa Instagram, tuko live kupitia mtandao wa TikTok. My name is The Presenter, YBE TV ndio ambacho unachokiona sasa hivi. Tuko ndani ya chuo cha sayansi na teknolojia Mbeya. Bila shaka mnaweza kujiuliza ni nini ambacho kinajili hapa. Ni wiki ya terminal, wiki ya Core ICT na innovation mbalimbali ambazo ziko hapa ndizo ambazo ufunguo wa mtazamaji ambao unaweza kuobserve sasa hivi kupitia YBE TV. Na ziko meza nyingi, lakini nahakikisha meza moja hadi nyingine unapata kujua nini ambacho wameinnovate na kipi ambacho kinaweza kuwa umuhimu kwako, na pengine unahitaji kufanya nao kazi, unaweza ukapata contacts zao kupitia hapa hapa YBE TV. Mambo vipi brother?
Safi blaza.
Yes, unaitwa nani na ni mwaka wangapi na unatokea college gani au unatokea college ya Core ICT?
Ndio, naitwa kwa majina naitwa Amani Elia Machange. Natokea college ya kwa ST, nipo mwaka wa tatu, nasoma kozi ya data science.
Yes, the same kama alivyofanya mwenzako hapa.
Kwa majina naitwa Federica Ng'olo, natokea college ya ICT, nasoma data science mwaka wa tatu.
Au kwa majina naitwa Noel Nkam George, nasoma data science, nipo mwaka wa kwanza, nipo kwenye club data science pia.
Yes, kama tulivyopita kwa watu wengine, tunahitaji kujua, tuna uondo wa kujua kwamba bana nini ambacho umeandalia Watanzania, pengine wanahitaji kujua na wanayekutazama sasa hivi. Tuko live kupitia mtandao wa Instagram, tuko live kupitia mtandao wa TikTok at YBE TV. Nini ambacho umewaandalia Watanzania? Na pale baadaye nitakupa mic uweze kufanya demonstration namna gani kile ambacho umeki innovate kinaweza kufanya kazi.
System tuliotengenezea tumetengeneza kwa ajili ya Watanzania na ipo based Tanzania. Ni system ambayo utaweza kuweka ugonjwa wako unaoumwa, itakusuggestia mitishamba ambayo unaweza ukaitumia ili kutatua ugonjwa wako. Pia ina pande mbili, upande mwingine ni wa ushauri wa AI ambapo utaweka dalili unazojisikia, kwa mfano tumbo kuuma, kichwa kinauma, mgongo unauma, maumivu makali ya labda hata miguu. Itakusuggestia ni magonjwa gani ambayo unaweza ukawa unaumwa na mitishamba ambayo unaweza ukatumia, matumizi yake, ushauri na tahadhari.
Yes, mimi ni nani bwana, niyo mchoyo wa fadhila. My name is The Presenter, tuko live kupitia YBE TV. Naomba nipeleke mic moja kwa moja ili uweze kuona namna gani mfumo mzima unaweza kufanya kazi, hii innovation inaweza kufanya kazi. Karibu dada.
Kwa sehemu ya kwanza,
Unaweza ukashika tu mic.
Kwa sehemu ya kwanza ni kwa mtumiaji ambaye yeye anajua anaumwa ugonjwa gani. Atakapofika kwenye system yetu ataingiza direct ule ugonjwa wake. Labda ametoka huko anajua kabisa, mimi leo nimepatwa na constipation, ataingiza ugonjwa wake hapa na ataweza kuona taarifa kama hivi: common name, local name, treatment information, sehemu ya huo mmea ambayo inatumika kutibu na how utauandaa huo mmea na utaweza kutibu. Na sehemu ya pili tumesema ni sehemu ya yule mtu ambaye ana dalili ila hajui anaumwa nini. Ataenda kwenye sehemu ya mshauri wa AI ambayo tumeita kama AI recommender. Akifika hapa tutamjazia taarifa zake za awali, labda ana umri wa miaka 23, uzito wake ni 56, jinsia yake ni mwanaume, labda dalili za awali alizozipata kabla ya kuja hapa hajapata dalili yoyote, na dalili zilianza lini, labda siku moja iliyopita. Tutawasilisha taarifa zake za awali. Baada ya kuwasilisha taarifa zake za awali, tutajaza sasa hii sehemu ndo ya yeye kujieleza. Tunampa uwanja yeye kujieleza. Je, anajisikiaje, dalili zake zote anazojisikia, kitu chochote anachokipitia. Labda atasema mimi kichwa kuuma, labda ana usingizi sana, anapata usingizi, uchovu. Nitazionyesha tu hizo, then tutatuma taarifa zake. Tutasubiri taarifa zake zichakatwe. Baada ya kuweka taarifa zake na kuchakatwa, mshauri wetu atamtolea magonjwa ambayo yanaweza kutokana na dalili alizoweka, itamletea Nitamsuggestia mitishamba. Magonjwa yanayowezekana, mitishamba inayopendekezwa, maandalizi na matumizi ya hiyo mitishamba, tahadhari muhimu wakati wa kutumia hiyo mitishamba na ushauri wa ziada.
Naweza nikawa na maswali mawili kwenu kama innovators na kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Je, kama mtu ana changamoto ya uoni, pengine anahitaji kusikia, anahitaji audio ambayo inaweza kumweleza hivi vitu vyote, kipi ambacho mmetake care, au anaweza kuuliza na audio ikaja?
Kwa upande ambao labda kwa watu wenye mahitaji maalum, ndo tulikuwa tupo bado tunaendelea kuitengeneza, tuweke watu wenye mahitaji maalum, labda anaweza akaongea ikamjibu kwa kusoma hapa, kwa kumsomea kilichoandikwa hapa.
Pengine kuna watu ambao wanawatazama sasa hivi kupitia YBE TV live, kupitia mtandao wa Instagram, kupitia mtandao wa YouTube, wa Tanzania mbalimbali, wanahitaji kuwatoa MUST kuwapeleka duniani mkale maisha, sio? Namna gani wanaweza kuwafikia nyinyi kutoa MUST kuwapeleka duniani?
Sisi ni wanafunzi wa MUST. Tuna klabu ambayo inaitwa MUST AI Club ambayo tupo under supervisor wetu anaitwa Dr. Mlindoko. So watakapofika MUST wakiulizia MUST Data Science Club watatupata.
Kwa mawasiliano, Data Science Club zipo nyingi ambao watu wanaweza kujua, lakini hawezi kujua wapi wanaweza wakafika hapa moja kwa moja, direction iko wapi. Unaweza ukatoa mawasiliano moja, maybe anayekutazama sasa hivi Mtanzania aweze kukufikia kwa wepesi, au peleke duniani ukale maisha bro.
Kwa